Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet? Hujambo na karibu kwenye red carpet ya VOA. Natumai uko tayari kupata vitu vizuri kabisa, na leo basi kwenye red carpet pamoja na mambo mengine tutamulika tuzo za Grammy na pia mfalme wa pop Michael Jackson na mfalme wa reggae Bob Marley, na kama kawaida utapata stories za kuaminika kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi. Kwa yote haya basi, karibu uungane nami Sunday Shomari, lakini kwanza tuanze na habari za burudani kote ulimwenguni.
Mojawapo ya maeneo makubwa ya hali ya juu ya maduka Bangkok ilikaribisha mwaka mpya wa Kichina hivi karibuni kwa ngoma ya joka na muonekano wa mwigizaji wa China Lin Yi. Sikukuu hii ya Wachina itakuwa Jumamosi na kwa maduka ya Siam Paragon katika mji mkuu wa Thailand. Hii ina maana sherehe kubwa kwa muda wa siku 4 inayoitwa Siam Paragon Golden Prosperous Chinese New Year 2024, the Greatest Year of the Dragon. Katika eneo la nje mbele ya lango la maduka, joka na wachezaji wenye picha za mnyama simba walipita kwenye vijia na huku kukiwa na watazamaji kila upande.
นะครับ ผมขอเรียน เชิญนะครับกรรมการและผู้บริหารสยามพารากอนนะครับขอเรียนเชิญคุณภาสินีเลยนะครับผมเอาละครับมาแล้วครับโอ้โหนี่มังกรเงินของเราขอไฟขอตรุษจีนนะครับที่สยามพารากอน Golden Prosperous Chinese New Year 2024 ถือว่าเราจะได้มีความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีมีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะฮะ
Maelfu ya watu walikusanyika kwenye kaburi la Taj Mahal kutoa heshima kwa mtawala wao Mughal Shah Jahan katika hafla ya kumbukumbu ya miaka 369 ya kifo chake. Sherehe ya kila mwaka ya siku tatu ya Shah Jahan Urs inaadhimisha kumbukumbu ya kifo cha mfalme ambaye aliamuru ujenzi wa mnara wa upendo wa kumbukumbu ya malkia wake Mumtaz Mahal. Watu walibeba kitambaa cha kitamaduni cha urefu wa kilomita 1.5, utamaduni uliozoeleka miongoni mwa Waislamu wa Asia Kusini, kufunika mawe ya kaburi ya familia ya kifalme katika eneo la urithi wa dunia wa UNESCO na moja ya maajabu 7 ya ulimwengu. Urs inaashiria tukio la mara moja kwa mwaka wakati mawe halisi ya makaburi ya watawala yanafunguliwa kwa umma. Shah Jahan, ambaye jina lake halisi lilikuwa Mirza Shahabud Din Muhammad Khurram, alikuwa mfalme wa tano wa Mughal na alitawala maeneo makubwa ya bara Hindi kuanzia mwaka 1628 hadi mwaka 1658. Alikufa Januari mwaka 1666 akiwa na umri wa miaka 74.
Msanii wa Ethiopia Fikru Gebre Mariam, ambaye kazi zake zimeonyeshwa na kuuzwa kimataifa, akifanya uchoraji wake katika studio yake kule mjini Addis Ababa, anaelezea hisia zake kuhusu sanaa na kuangalia baadhi ya picha zake za uchoraji ambazo zimeonyeshwa mwezi huu kwenye maonyesho yaliyoandaliwa na Alliance Ethio Francais, ambacho ni kiini cha utamaduni katika jiji kuu la Ethiopia. Tupate taarifa.
Huku akiwa na furaha tele, msanii wa Ethiopia Fikru Gebremariam anapiga michirizi mikali ya rangi kwenye turubai kubwa iliyoegemezwa ukutani katika studio yake ya Addis Ababa. Mchoraji huyo mwenye umri wa miaka 50 ambaye sanaa yake imeangaziwa katika gala la hafla mbalimbali kote ulimwenguni, anaelezea jinsi alivyoboresha mtindo wake uliochangamka wa kuchora.
My job is just to follow, my job
Kazi yangu ni kufuata tu, kazi yangu ni kutunza tu hisia zangu ni nini. Fahamu yangu ya ndani ni kuacha tu hisia zangu kwenye tarubai.
Takriban vipande 30 vya Fikru vitaonyeshwa hadharani mwezi wote wa Februari katika maonyesho yatakayoandaliwa na Alliance Ethiopia Francois, kitovu cha utamaduni mjini Addis Ababa. Nyingi kati ya hizi zinaonyeshwa kwenye show ni turubani kubwa, nyingine zaidi ya mita 2.5 kwa upana, mchanganyiko wa rangi na nishati.
Mara nyingi mimi hubadilisha mawazo yangu, sio wakati mwingine tu. Kwa hivyo ninapobadilisha mawazo yangu, ninaharibu picha zangu nyingi kama vile ninavyozitengeneza. Kwa hivyo picha nyingi zimekamilika. Hata mimi huweka kama vile ninavyotengeneza, ninasema mchoro huu ni mzuri. Miezi 6 baadaye ninasema badilisha. Na kisha inavunjika, inaharibika. Ninajaribu kulinda, inakwenda chini, ninajaribu kuirejesha. Mchakato huu unavutia, lakini hatimaye utakuwa mchoro tofauti kabisa.
Katika studio yake Fikru analinda mchoro alioutengeneza akiwa mvulana wa miaka 11 wakati wazazi wake walipomwandikisha katika shule ya sanaa ya Addis Ababa.
C'est quelqu'un qui a énormément évolué. Il a appris, je disais tout à l'heure,
Ni mtu ambaye amebadilika kama alivyosema awali, alijifunza mbinu za hapa kisha akazipeleka Ufaransa na Marekani, na kuja huku na kuondoka zilimwezesha kupata msukumo wa kila kitu kilichokuwepo kutokana na harakati ambazo aliweza kushiriki Ufaransa na Marekani.
Akiwa na umri wa miaka 13 alishinda tuzo katika maonyesho ya kimataifa ya uchoraji ya watoto yenye hadhi ya kimataifa mjini Beijing. Baada ya kusoma huko Addis, Fikru alisafiri kwenda nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani na wasanii Magnet Paris kabla ya kurejea nyumbani kwake mwaka 2012.
Familia ya Bob Marley au Robert Nesta Marley inasema taswira mpya ya filamu ya Bob Marley One Love ilifanywa ili kumtambulisha hayati mwimbaji huyo ambaye alieneza muziki wake wa reggae kwa nyimbo zake za kuvutia ndani ya roho na kijamii kwa vizazi vipya. Tupate basi hiyo taarifa.
Reggae is a people music. People coming together.
You know you're a superstar.
Filamu mpya ya Bob Marley One Love imetayarishwa na mke wake Rita Marley na watoto wao Ziggy na Cedella, mkurugenzi mtendaji wa Brad Pitt. Filamu hiyo imeongozwa na mtayarishaji filamu wa Craig Richard Reynaldo Marcus Green na waigizaji wa Uingereza Kingsley Ben Adir na Lashana Lynch walicheza Bob Marley na Rita Marley kwenye filamu hiyo. Filamu hiyo inalenga kuwaonyesha watazamaji upande mpya wa mwanamuziki huyo na kusambaza ujumbe wake wa upendo. Ziggy Marley na kaka yake Rohan Marley walisema filamu hiyo inalenga kuonyesha upande mpya wa baba yao Bob Marley na ujumbe aliosambaza wa upendo, One Love.
Yeah, different side, but mainly for spread his message more. For you.
Ndiyo, upande tofauti, lakini haswa kueneza ujumbe wake, kuweka ujumbe wake kwa njia tofauti, filamu, kufikia kizazi kingine ambacho hakiwezi kumfikia kupitia muziki au chochote kile, lakini kwa macho inasaidia kizazi tofauti kusikia ujumbe wake. Kwa hiyo, hiyo ndiyo inahusu ujumbe wake. Upendo ni kitu chanya ulimwenguni. Ufafanuzi huu kwamba ulimwengu unaweza kuwa na wazo au unaweza kushawishiwa na msemo huo One Love, kuweka tu hapo. Ni jambo muhimu sana kwamba sisi tunatengeneza filamu hii.
Important thing that we're doing with this film.
Kingsley Ben Adir alijiandaa kucheza Bob Marley akiwa kwenye seti ya filamu mpya ya Barbie ambayo alionekana kama mmoja wa waigizaji. Nyota wa The Woman King na No Time to Die, Lashana Lynch alitumia muda wa Rita Marley kujiandaa kwa ajili ya kazi hiyo.
It didn't feel like I was an actor in this.
Sikuhisi kama mimi nilikuwa mwigizaji katika hili. Nilihisi kama nilikuwa chombo kamili kwa mwanamke muhimu sana kwangu kama mwanamke mweusi, lakini pia kwa nchi ya wazazi wangu. Unajua, mimi sina asili ya Jamaica.
To be a tree in this movie, it would have been important to me.
I got this job when I was on Barbie, so I just wanted to get.
Nilipata kazi hii nilipokuwa kwenye filamu ya Barbie, kwa hivyo nataka tu kufanya kazi. Unajua, nilitaka kuanza kufanya kazi ya Bob. Kulikuwa na mengi ya kufanya upande wa muziki na lugha, na hivyo nilipokuwa wakati wa mapumziko nilianza tu katika Mojo Dojo Casa.
Kulikuwa na rangi nyingi kwake, kwa hivyo ilikuwa ni juu ya kujaribu kutafuta tofauti ya hiyo. Lakini lugha na muziki, mimi sichezi muziki, kwa hivyo ilibidi nijifunze kila kitu kuhusu muziki, lakini zilikuwa ni changamoto nzuri.
Really trying to find the nuance of that, but the language and the music, I don't play music, so I had to learn everything about music. So, but they were good challenges.
Baadhi ya washiriki wa The Wailers wameigizwa na wana wao akiwemo rapa Davo ambaye anaigiza kama babake mpiga gitaa Junior Marvin.
Just felt like I took a, you know, I tried time travel back into
Kulikuwa na hisia kama nilichukua muda wa kusafiri kurudi katika maisha ya zamani ya baba yangu, na ninahisi kama nilipaswa kuishi tena maisha yake ambayo ni ya kipekee, kuwa sehemu yake na kujionea moja kwa moja.
Vibao vilivyotamba vya Bob Marley akiwa na The Wailers ni pamoja na Woman No Cry, Jamming na I Shot the Sheriff. Alizaliwa mnamo mwaka 1945 huko Jamaica katika eneo la Nile Mine. Alifariki dunia kutokana na saratani akiwa na umri wa miaka 36 mwaka 1981.
You can't separate the music and the message.
Filamu mpya ya Bob Marley One Love inatarajiwa kuachiliwa katika kumbi za sinema ulimwenguni Februari 14, siku ya Valentine.
Na katika maeneo ya muziki, dansi na burudani, majina machache yanang'aa kama vile jina lake Michael Jackson, MJ the Wacko Jacko. Wakati tunapoadhimisha mwezi wa historia ya watu weusi, tunamkumbuka mfalme huyu wa pop duniani na kutafakari kazi zake zilizokuwa kubwa kuliko kifani katika utamaduni wa kimataifa. Tupate vitu vyake.
Mwishoni mwa miaka ya 60, mvulana mdogo kutoka Gary, Indiana, aliuvutia ulimwengu kwa sauti yake ya kupendeza na uchezaji wake jukwaani ulikuwa kama sumaku. Michael Jackson akiwa kijana mdogo sana katika kundi la The Jackson 5, hafla alikuwa kivutio na kuanza kupanda kwake kwa hali ya kipekee kabisa katika muziki. Michael Jackson hakuwa tu mwanamuziki bali pia alikuwa mwongoza njia. Mafanikio yake na Jackson 5 na akiwa pia kama mwimbaji pekee yalipinga kanuni za rangi, kuvunja vizuizi na kufungua njia kwa wasanii weusi wa siku zijazo. Katika miaka ya 80, enzi ya Thriller, albamu ya kusisimua ya Michael Jackson haikuvunja tu rekodi bali ilibadilisha video za muziki kuwa aina ya sanaa. Thriller haikuwa albamu tu, ilikuwa ni jambo la kimataifa, kuvuka mipaka na kuunganisha watu kupitia nguvu ya muziki. Uchezaji wake akiwa amevaa glovu nyeupe, kofia yake, kwa jumla mtindo wa Michael Jackson ulikuwa tofauti kama muziki wake. Mavazi yake na mitindo zikawa alama za mapinduzi ya kitamaduni na kushawishi vizazi vya wasanii na wapenda mitindo. Leo ushawishi wa Michael Jackson unasikika katika kila kona ya ulimwengu. Urithi wake unaendelea kupitia wasanii wengi wanaopata msukumo kutoka kwenye muziki wake wa dansi na kujitolea kupambana na kuvunja vizuizi. Mchango wa Michael Jackson kwa utamaduni wa kimataifa haupimiki. Tunaposherekea mwezi wa historia ya watu weusi, tusiache kukumbuka michango ya ajabu ya mfalme wa pop ambayo inaendelea kuunda ulimwengu.
Naam, na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunakamilisha Zulia kwa siku ya leo, lakini natumai umepata vitu vya nguvu kabisa. Asante sana kwa muda wako, na tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tucheki basi pale kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.